Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ni askari polisi wakati wa ukoloni, au askari walikuwa wanavaa kaptula ya kaki, mashati ya kaki na zilizo parts nyeusi kwa ajili ya kuzuia mfupa wa mguu usiumie, lakini chini walikuwa hawavai viatu, walikuwa na ukakamavu kabisa, isipokuwa kutambua kwamba huyu ni nani. Kiongozi wao anavaa tofauti, anavaa viatu na crossbelt anayeongoza wenzake. Baadaye sasa wakafanya maboresho kwamba sasa waanze kuvaa viatu, lakini kiongozi wao wakaendelea kuvaa vazi kama lile la mwanzo, lakini tofauti yake na hiyo alama ya mguuni nyekundu, lakini wala na socks. Hata hawa vile vile wa kaptula nyeupe na mashati meupe ni enzi za ukoloni, isipokuwa kiongozi wao anavaa hiyo parts yenye alama nyeupe, ndivyo ilivyokuwa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, ambayo sasa tunaadhimisha miaka 60 ya Jeshi la Polisi Tanzania, vazi lilikuwa kama kikundi cha tatu kilivyo. Walianza kuvaa suruali takron kaki na shati takron kaki, kofia Uhuru cape na buti nyeusi, au askari wa kuanzia mwaka 1964. Baadaye kukafanyiwa marekebisho na maboresho, ikaonekana kazi za polisi kidogo ni za kukimbizana na watu wengi, kofia ikabadilika kawa kofia beret nyeusi. Walikuwepo pia askari wa kutuliza ghasia kipindi kile, walikuwa wanavaa beret nyeusi, buti nyeusi, mkanda wa jungle green na uniform yao, vibaka vyekundu mabegani kama ambavyo wanaonekana. Askari hao wa Field Force walikuwa wa jinsia zote. Kwa sasa askari wa Field Force wote wanavaa kofia nyekundu, vibaka vyekundu, uniform jungle green na mkanda kiunoni wa uniform hiyo. Huku nyuma kuna askari kama sita hawajachomekea mashati. Haya ni mashati ya maboresho, sasa ndio uniform inayovaliwa kwa sasa. Hao WP askari wa kike wa sketi ndefu kabisa, mwanzo waliajiriwa kwa minajili ya kufanya kazi za masekretari, ndio maana sketi zao ni ndefu. Baadaye kafanywa maboresho, wakaanza kuvaa sketi za kawaida ili wakafanya kazi zingine za doria, ukamataji na kazi zingine kwa ajili ya muonekano wao mzuri. Kwa sasa askari polisi wa kike, kwa sababu ya mazingira yaliyopo ya kazi ngumu kidogo, askari wa kike wanavaa suruali, mashati meupe au blauzi, kofia bareti nyeusi na mikoba kwa ajili ya kutunzia vitu muhimu wakati wote wa utendaji wa kazi yao. Hivyo ndivyo ambavyo Jeshi la Polisi limepitia katika maboresho mbalimbali ya uniform ya jeshi. Asante sana mheshimiwa.
Hiyo ni brass band ya polisi ikiwa imesheheni, inapita na kutoa salamu na inatoka nje namna hiyo.